Hela haina rafiki. Sababu unaweza kumkopesha akaja kwa furaha nini nikopesha, afu baadaye akaja ukifuata hela yako tena mnaweza kugombana, mnanuniana, mnakasirikiana.
Hello, mambo vipi? Naitwa Judith Jimmy kutoka Ajira Zetu TV na leo tumetembelea Buguruni Chama. Leo tumekuja na mada ambayo inasema kwamba mikopo bubu ambayo watu wanakopeshana wenyewe kwa wenyewe tunaita mikopo bubu. Leo tumeingia mtaa wa Chama, tuna tukasikilize maoni ya watu mbalimbali kuhusu wanaongeleaje swala ambalo la kukopeshana mtu na rafiki yake au mtu na ndugu yake, mtu na jirani yake. Hiyo mikopo inaitwa mikopo bubu. Twende tusikie maoni kwa watu ambao wanaongelea hilo swala. Habari baba?
Nzuri, habari yako?
Salama, unaitwa nani?
Mi naitwa Mr. Jacob Lianga.
Unaongeleaje swala la mikopo bubu?
Yaani mikopo isiyokuwa na sheria. Mikopo isiyokuwa na sheria ina maana haimfungi mtu popote. Mnaelewa? Kwa hiyo na maana mnapokuwa mnakopeshana, mnakopeshana kwa njia inayoitwa kwamba uaminifu, kuaminiana, yaani mtu na mtu. Mnaelewa? Kwa hiyo ni tofauti na mikopo hii ya kisheria kama mikopo ya kibenki. Mikopo ya kibenki ni ya kisheria kwa sababu unaweza ukawa na mikopo mingine ya vikundi lakini sio ya visheria. Vikundi vinatakiwa kama unaamua kukopesha unatakiwa ujisajili, sawa, uwe na leseni, ulipe angalau kodi serikalini. Sasa hivi ni vikundi bubu. Mimi na wewe ni kikundi bubu, mtu na mtu. Ni unaponiamini ndio unanikopesha, na pengine hujafikia hatua ya kunisoma kwanza uniamini, ila tu kwa sababu tunajuana, rafiki, jirani yangu, umekuja na shida kabisa, nina shida, naomba unikopeshe. Huo mkopo unajua ninapokukopesha huo ujue hakuna riba pale, umenikopesha tu kwa imani, bwana, shika, maliza tatizo lako. Umenielewa eh? Kwa hiyo pale ina maana ni utashi sasa kurudisha. Kurudisha, uwe na imani kwamba nimepata, nirudishe nilikokopa, kwa sababu tatizo langu nililokopea nimeshalimaliza. Pale ndio panakuwa na mbinde, umenielewa? Panakuwa na mbinde pale. Sasa mtu anakuwa anapata, akishakipata anafikiria matumizi yake, anaona hela ndogo nikiipeleka kule nilikokopa. Maana hela hujaipata unaipangia matumizi mengi sana, unaweza ukayapanga yakafika mpaka Gongo la Mboto, lakini ukishapata ile matumizi uliyopanga yafike Gongo la Mboto yanaisha Vingunguti, unaanza kuiona hela ndogo, kupunguza lile deni au kupeleka ukalipe inakuwa ni tabu. Umeelewa? Sasa ndio pale sasa panataka imani na uvumilivu kwamba bwana, ninapopata nikope ili hata kesho nikienda kulilia hali aweze kufanya nini? Kukopesha. Sasa kama wewe umenisumbua mkopo wa kwanza, nimekukopesha laki, bwana nilipe basi laki ya. Na pengine ninakuona umepata hela, lakini unakwenda unanilia shida, bwana hela kale nilikapata kadogo, au nimekapeleka sehemu nyingine, sasa nilikuwa na shida kule eh? Ina maana tayari na kuvumilia siku ya kwanza, ya pili, ya tatu. Kama sio mko ndugu au damu moja, mnaweza mkashikana mashati au mkapelekana polisi.
Sasa baba, wewe ushawahi kumkopesha?
Mimi nimewahi kumkopesha mtu, na kumkopesha mtu tena sio kwamba alichukua nani hela, ila alichukua tu mzigo, kwamba na mimi si mzigo wangu kwa sababu niko chini ya mtu, nikamwamini mtu akachukua, tena ni mtu wa serikalini kabisa. Nikawa namdai karibia 700,000 na kitu, 700,000 na, umenielewa? Lakini kila nikimfuatilia ofisini naambiwa hivi ananipiga chenga, ananipiga chenga. Kwa hiyo nikatumia njia nyingine kwa mkubwa mwenzake. Kumtumia mkubwa mwenzake akaona kumbe hii sasa litafika mahali pabaya. Akaniletea hela 500,000. Hiyo 250,000 mpaka leo hii, na akashastaafu na kazi. Mpaka leo hii si yuko Msoma kule. Imekwenda kwa sababu tu ni kuaminiana kama rafiki. Tunavyokutana kutana kwenye vikao, kwenye vitu vyetu tunavyokunywa kunywa kule. Nikamwamini. Kwa hiyo nilimkopesha, lakini si hela, lakini ili kwamba malipo yake iwe hela. Nimempa mzigo ili aniletee hela. Yeah. Hivi vingine vitu vya kawaida vya kukopeshana 20,000 bwana na shida 30,000 vipo. Ukizulumika ni vitu vya kawaida. Akikupa unasema Mungu ni mwema akakupa.
Lakini hivi vya kawaida vya hela vidogo vidogo tunakopeshana, lakini wapo ambao ni mbinde kulipa. Kwa hiyo na maana akija tena huwezi kumkopesha. Na vitu kama hiki huwezi kumpeleka polisi. Ukimpeleka polisi mtaambiwa kwamba mkamalizie shtaka lenu kwa mtendaji. Kwa mtendaji mwambia si ulimwamini, endeleeni kuaminiana hivi hivyo kudaiana, ipo siku atalipa. Baadaye unaletewa kisheria cha kule sasa mitaani, kwa sababu mkopo bubu wewe utakuwa unampa shilingi ngapi ngapi huko? Mathalan unadai 200,000. Nitakuwa nampelekea basi hata 10,000 10,000. 10,000 10,000 lini? Maana 10,000 10,000 kila mwezi uniletee 10,000 au kila mwezi 10,000. Na maana ni miezi 20. Miezi 20 si mwaka, na kwa sababu ya 200,000 ni wewe unanipa kidogo kidogo, nothing. Kwa hiyo tunakuta saa zingine sio ndugu yako sasa ndio hiyo kupigana, kuumizana na matokeo yake hasara sasa. Badala ya 200,000 tayari mwenzio umemvunja mguu, ni hasara. Kosa kwa Mungu na kosa kisheria katika Jamhuri yetu ya Muungano ya Tanzania. Alafu kingine cha pili, kama ni wadamu, yani ndugu yako, inabaki tu wewe umeze mate, uumie na tai shingoni. Huyu ni ndugu yangu, utampeleka polisi? Utampiga? Mdogo wako au kaka yako au ndugu yako wa karibu tumbo moja, utampiga? 200,000 imeshaenda au 500,000 imeenda. Unabaki tu ugugumie ugugumie, ili labda mpeleke kwa wazazi, na wazazi hawatasema kwamba hawatenganishe undugu kwa sababu ya 500,000. Yaani wewe unakufa na tai shingoni. Mikopo isiyokuwa na sheria, mikopo isiyokuwa na riba, mikopo bubu.
Kwa hiyo mzee wangu, hiyo wewe nini ushauri wako kwa hiyo mikopo bubu, kwamba watu waache kukopeshana au usimwamini mtu, tunafanyaje yani?
Kopesha kwa mtu ambaye unamjua kabisa kiundani, kindakindaki. Sio tu huyu mmejuana siku 2 3 4 5 unampa 500,000 au 200,000. Mkopeshe mtu ambaye unamjua kiundani. Yaani
Mbona kuna watu ambao wanajuana kiundani, marafiki, lakini ukishamkopesha mwisho wa siku inatokea ugomvi, hata urafiki unakuwa tena haupo tena.
mikopo hatuwezi kuizuia. Sawa? Mikopo hatuwezi kuizuia. Hii ipo kabla hata ya Yesu Kristo, before Christ. Umeelewa? Mikopo hii ipo. Sasa hatuwezi kuizuia. Vinginevyo mikopo iwepo tu. Mimi siwezi kushauri kwamba tuache mikopo kwa sababu ndio utamaduni wa Mwafrika. Umenielewa? Kukopeshana. Lakini sasa wewe unayekopesha, angalia unamkopesha nani? Unajua eh? Kwa sababu siwezi ni wewe tu mfano ukaja leo tumefahamiana leo ukanikopa laki. Ni kitu ambacho ni kigumu. Umenielewa? Namkopesha mtu au unamkopesha mtu ambaye unamjua kiundani, yani kindakindaki. Ndio unamjua, ndio unamkopesha hela. Lakini umjui, huwezi kumkopesha hela. Mfano wewe tumekutana tu leo, huenda pengine hivi na hivi ulivyo mzuri mzuri, haya nikakupenda, baadaye unanipiga kibomu, bwana nikopesha hata 200,000. Mimi nitatoa kweli? Lakini kama nimekolea nitatoa, lakini sio kukopesha hapo nimekuonga. Umenielewa? Kwa hiyo kumkopesha mtu unaangalia unamkopesha vipi? Huyu mtu yukoje? Ni nani? Unamfahamu kiundani zaidi? Sio tu leo kesho tunafahamiana, nipe bwana mkopo wa 30,000 ya nini? 30,000 hivi hivi tu bure, hujafanya kazi. Na haiwezekani. Kwa hiyo sasa hivi kukopeshana tuangalie tunamkopesha nani, na huyu naweza nikaipata kwa njia ipi isiyo ya ugomvi, ya amani tu. Maana unaweza nikakopesha hela mimi nikadai kwa njia nyingine ya kunilipa kitu kingine. Lakini sio useme kukulipa kitu kingine tuanze sio kwenye vitu kama vitu. Maana anasema nikikukopesha wewe mwanamke nataka unilipe kwa njia fulani. Sasa hiyo inakuwa tofauti kisheria, na maana mimi nitakuwa ninakosea. Umenielewa? Kwa hiyo wewe unataka unilipe hela kama hela, hata kama ni mwanamke nimekopesha, nisikunyanyase kwa njia ya jinsia, labda kwa sababu nimekopesha 300,000 alafu basi nianze kukuomba mambo mengine. Amekataa, hajakukataa, amefanyaje? Tumia sheria zingine. Sheria zingine zinaweza zikaamua kama mapatanisho. Uwe unamlipa kidogo kidogo, kwa sababu pengine hela ya 300,000 kwa wakati mmoja pa, simekopesha 300,000, kukulipa 300,000 kwa wakati mmoja pa inaweza ikawa shida kulingana na uchumi wa sasa hivi. Umeelewa? Japo tunaambiwa tumeenda uchumi wakati, tushukuru uchumi wakati, wengine hata hatujajua sana huu uchumi wakati ukoje namna gani. Maana huku chini watu wanapata shida, fedha hamna, fedha imebaki juu tu. Kwa hiyo tunamkopesha huyu mtu ili nini? Kulipa kwa keshi mara moja pa hamna. Kule ndio ushauri nitashauriwa. Basi huo unamlipa kidogo kidogo, ukipata 50 mpelekee mpaka hiyo 300,000 ifanye nini? Iishe. Na wewe mkopwaji uvumilie kulipwa 50 50. Kwa hiyo kuna watu wanakufa na tai shingoni. Watu wezi tukauzuia mkopo, kukopeshana sisi kwa sisi. Hii mikopo bubu itakuwepo tu.
Na mpaka enzi zetu na hawa watoto ambao hatujawazaa wengine tuliowazaa watakuta watakopeshana, lakini kuumizana kupo, tunaumizana hivyo hivyo, watu hawalipi madeni au mikopo yao.
Unawashauri nini hasa yule rafiki yako au ndugu, watu ambao wanaenda kukopa watu wa karibu, mwisho wa siku wanawazungusha, na sio kwamba wanashindwa kulipa, muda mwingine tu anachukulia kawaida kwamba huyu ni rafiki yangu, ni ndugu yangu, nitakuja kumlipa tu. Unawashauri vipi hao watu?
Mimi nawashauri watumie utu. Cha kwanza kabisa watumie utu. Alafu cha pili wamuogope Mungu. Siku ya mwisho watakuja kudaiwa. Umenielewa eh? Watumie utu cha kwanza kwamba mimi huyu jamaa alinipa, alitumia utu, nikamaliza tatizo langu. Basi na yeye atumie utu kufanya nini? Kumrudishia hiyo hela aliyokopa. Cha pili wamuogope na Mungu. Sisi sote tumeumbwa na Mungu, na Mungu akaweka neno moja la kwanza ambalo ni kuu, upendo. Ndio amri yetu kuu, upendo, tupendane. Na maana mkopo unapokuwa umegoma kulipwa, mafarakano yanatokea, ugomvi. Sasa ili usiepushe ugomvi, basi ongea, hata kama mtu hujamlipa au anaona kabisa kwamba huyu bado au hivi, anajua kabisa huyu ndugu yangu hajapata. Si umemkopesha mtu wa karibu? Si unamfahamu? Atakuwa anajua huyo mtu hajapata, hawezi kukugasi. Lakini kama amekuona umepata hela, labda una ng'ombe umeuza ng'ombe, au una mbao umeuza mbao, umempata Wachina umepeleka mzigo, alafu leo bado unaenda kudaiwa deni, bado unakuwa unachenga chenga, mtu hata kuelewa. Umenielewa? Utumie utu wa kibinadamu na Mungu awe pamoja nawe ili ulipe. Unaona? Lakini kama pengine unajua hii tunazungumzia mtu wa karibu ambao unamfahamu au mko hapa hapa kwenye grupu hapa ndani hapa mnajuana. Akifanya biashara au amepata hela, utajua tu kwa sababu si mko naye jirani. Sasa kama hatalipa ina maana yule hatumii, lakini anayo hela kabisa, atakwambia bwana, nimepata kidogo dogo hiki, unanikula unidai 300,000, shika hii laki ingine baadaye. Anakuelewa mtu, hakuna ugomvi. Ugomvi unakuja kutokea tu hili tu la kwamba anakuona umepata hela, lakini kukudai zimekuwa story kama za siasa. A, E, O, U, nitaleta sijui bwawa la maziwa. Maziwa wapi bwawa litoka hapa?
Nishaingia kwenye migogoro mikubwa sana juu ya kuwakopesha marafiki zangu.
Unaweza ukanisimulia kidogo?
Sababu unakuta rafiki, kuna baadhi ya rafiki zangu nimeshawakopesha, ni wengi kidogo, ila kuna baadhi ya wale ninaobahatika nao kuwadai, inafika hatua nawafuata mpaka kwao, inalazimika kuwakuta hali walionayo, mimi tena nilazimike kuwasaidia. Licha ya kuwa nadai, lakini nalazimika kuwasaidia.
Hiyo ni balaa.
Japo inafika hatua unataka kuchukua sheria mkononi, ila inashindikana kabisa. Lakini pili nilichojifunza ni kwamba rafiki hakopesheki wala ndugu, ila hao watu tupo nao kwenye sehemu ya jamii, hao watu inatakiwa wasaidiwe, sio kukopeshwa.
Hasa hapo mtu amekuja kama ndo rafiki yako, naomba unisaidie na shida, naomba unikopeshe 50,000.
Au ushauri wangu mzuri, kwa sababu kwa sasa hivi nimeona kuna vitaasisi vingi sana na vyanzo vingi sana vinakopesha hata hela ndogo ndogo. Nitamshauri afike kwa hao ambao ni moja kwa moja wana sheria zao, wao wanajua sheria jinsi ya kuwabana na kutakuwa hamna mgogoro. Kuna mikataba ambao wanaweza kawa wakaingia.
Kumbuka ni rafiki yako kabisa, anakuja naomba unikopeshe. Unamwambia bwana twende kwanza kwa mwenyekiti. Unajua ni rafiki yako na unamwamini, unamkopesha, lakini mwisho wa siku anakufanyia.
Ni kweli najua ni rafiki yangu, sisi kama yule rafiki na yani nahisi kwamba yule rafiki yangu hatotofautiana na yule ambaye nilimkopesha mpaka anafika kwake, nitakiwa nimsaidie. Kwa hiyo hata yeye atakuwa mmoja wapo wao wao. Kwa hiyo nishajifunza juu ya hilo, na sio mmoja.
Kwa nini maoni yako kwa marafiki au ndugu wanaokuja kukopa au hawana uwezo hata wa kurudisha, lakini wanakuja kwa kutumia neno naomba nikopeshe?
Ni kweli, labda kwa ushauri wangu hao marafiki ni kweli tupo nao, wala sizui, ila wajitahidi kuangalia kuna maangels mengi ambayo wanakopesha, wajaribu kufuatilia masuala hayo ya kukopa sheria, kwa sababu hii kuepusha migogoro. Mtu unayemkopa siku ya kudai, usimfikirie anapokuja kudai yeye anakuwa labda anaamua tu labda kusema anakuja kudai, inafika hatua kwa muda huo na yeye hana. Kwa hiyo unapokuja kumjibu yale majibu, si kwamba wewe unakuwa labda unamjibu kama kwa kumdharau, unamjibu kwamba una kweli na ni kweli una. Mimi siwezi nikakufikiria hivyo, nadai changu. Kwa hiyo kutakuwa na migogoro ambayo inakuwa kama isipotumika busara, kuna migogoro ambayo inaweza ikaendelea. Sasa ili isitokee hii migogoro, tuiepushe mapema. Ni bora kwenda kwenye NGOs ambao au taasisi au mabenki. Mabenki najua utachukua hela nyingi, lakini sasa hivi nimeona kuna mabenki wanakopesha mpaka 500,000, laki ngapi.
Unaweza wanaofuata sheria hizo, kiasi kwamba usilete mgogoro, kwa sababu mimi na rafiki yangu na ndugu ni ndugu kabisa. Kwa hiyo unapofika hatua tukaleta mgogoro, utapelekea tushindwe kusaidiana hata kwenye mambo mengine yasiyohusiana na pesa, kwa sababu nitakapokuja kukudai kwa nguvu nikatumia sheria mkononi, hutofikiria kwamba ulinifanyia nini, utafikiria huyu mtu ananifanyia nini. Kwa hiyo utakuta ugomvi unaendelea, kisa tu cha kutokufikiria kwamba Musa kweli nilikubaliana naye, nimemkopesha hii hela, inatakiwa nimlipe kwa wakati, naye afanye mambo yake. Aidha wakati ananipa ule mkopo, kuna swala yeye alishaliumbisha kwa ajili yangu mimi kufikiria na mgonjwa. Kuna sababu, kwa sababu mkopaji ana sababu nyingi, anaweza kuja kurubuni tofauti na malengo yako yaliyokuwa kichwani. Kwa hiyo ana sababu nyingi. Mimi nikisha kusikiliza sababu zile tu moja kwa moja, ni rahisi mimi kukupa mkopo. Sasa ninapokuja kukudai wewe, naweza nikatumia vitu vingine ambavyo si salama kisheria, ambavyo vitatupelekea sasa hata ule undugu kufa kabisa. Inaweza hata kuzika tusizikane, kutembeleana ugonjwa, tusifikie hatua hiyo. Kwa hiyo ni bora hili swala tuliepushe mapema, ni kama kinga, hii kinga itokee mapema. Lakini kama tutakuwa tumeenda kwenye hizi angels, kwa ushauri wangu, hizi taasisi ambazo zinakopesha tayari hao wana sheria kuanzia huko BOT, wana mikataba yao. Ukifika huko sidhani utakuta kuna watendaji ambao unaweza kumuona leo, kesho simuone. Kesho kutwa tena ukamkuta meneja sijui nani, afisa nani, afisa nani, vitu kama hivyo. Hao watu siwaone tena. Itakuwa si rahisi kuwawekea visasi, tofauti na mimi ambaye tupo wote mtaani. Kuniwekea visasi wewe ni lazima, na mimi mwenyewe kukuwekea visasi ni lazima. Kuna muda mwingine unaweza ukapata hela, mimi naiona kabisa umepata hela. It depends hiyo hela yako umeipata unataka labda uifanyia nini. Mimi nikisha kuona tu na hela pale, siwezi kujua wewe una hiyo hela unajua nini. Mimi najua hii hela haina namba, hii ni hela moja wapo kwa hela yangu ni hizi. Mimi nakuletea noma, nachukua hela yangu. Kama kuna kitu chochote naweza nikanyang'anya. Kumbe nakiuka sasa maadili. Sasa nakiuka sheria. Sasa vile vitu vinapelekea sasa kuleta visasi moja kwa moja kwa moja. Ili tuepushe hili swala, tulikatae mapema moja kwa moja.
Nataka niongezee hapo kwa mikopo hii ya mtu na mtu au rafiki na rafiki, ndugu na ndugu, tusiite mikopo, sawa?
Uite nini?
Tuite tu kuazimana. Niazime hela, yani kuazimana hela. Maana tukisema mkopo au tunakopeshana, mkopo una riba kisheria, lakini ukisema mkopo anakopesha mtu ni una riba na unakuwa na sheria zake. Tusiite mkopo, sisi tuite kuazimana. Yani kama nimeazima shati kwako, kijijini kule tulikuwa tunaazimana suruali, unaenda harusini au kanisani na viatu. Tuazimane, sio kukopesha. Nikikukopesha ujue kuna riba. Kwa hiyo neno hili mkopo lisitumike kwa sisi kama sisi mikopo yetu sisi. Tutumiane tu kwamba niazime bwana 30,000, niazime laki. Maana ukisema mkopo, mkopo kisheria hivi vikundi na nini, kuna riba mle. Nataka kukopa laki, unatakiwa niletee 120,000. Hiyo ndio mikopo hiyo. Lakini hakuna riba, sio mkopo. Nimeazima kwa sababu kama nimeazima shati na maana nitalifua, nitalirudia shati. Kama nimeazima viatu nitavifua, nitavaa. Wakati wa kurudisha nivifue, nikurudishie. Hakuna riba pale. Kwa hiyo na maana tuazimane, hiyo siwe mkopo. Mkopo ubaki benki, mkopo ubaki wa kisheria wenye riba. Ukiwa na riba huo ndio mkopo. Hauna riba sio mkopo. Huo ni kuazima.
Sawa, asante sana ndugu mtazamaji, kama mmetoka kusikia hapo kwamba wanasema huu tena kati ya rafiki au mtu wa karibu, ndugu, huo hatuwezi kuitwa mkopo, bali tunaitwa ni kuazimana. Na pia usisahau kwamba kaka hapa amesema kwamba rafiki hakopeshwi. Twende tukasikie maoni kutoka kwa watu wengine, tusikie wanaongeleaje hili swala.
Safi, mambo vipi? Mzima.
Mzima, unaongeaje swala kwamba rafiki hakopeshwi?
Rafiki yule akopesha, sababu rafiki unaweza kumwamini ukamkopesha siku kwa siku akakuzingua kwenye kulipa.
Ushawahi kumkopesha rafiki yako?
Nishawahi na yupo hapa hapa maeneo haya haya.
Unaweza kuniambia ilikuwaje?
Alikuwa na shida 100,000. Nikamwambia kwa riba mwezi 150,000, akakubali. Nikampatia 100,000. Siku ya siku mwezi umefika, hela yangu nataka kunipa. Yaani kimfuata subiri subiri. Siku ya siku anigea 10,000, 5,000, 10,000, 5,000. Hadi leo hii mwaka wa tatu naomba kumsamehe.
Kwa hiyo haujachukua hatua yoyote, ni ukaacha
Chukua watu yote yani, sababu nikachukulia haya ni maisha tu haya. Sababu shida yake ishaisha.
Umeona? Mimi nadai hela yangu, yeye shida yake ishaisha. Kwa mimi
Kwa hiyo akitokea mtu mwingine, rafiki yako mwingine akija kwamba naomba unikopeshe, utamkopesha tena?
sitamkopesha tena mtu mwingine.
Hauwezi kumkopesha tena rafiki yako.
Rafiki yangu hataja analia, simkopeshi.
Uone kama rafiki yako amekuja ana shida kabisa na unajua anahitaji msaada, hautamkopesha?
Yaani hata mfano mwanae mzazi simkopeshi. Sababu najua kukopeshana kuaminiana tu hivi ngumu sana kulipa mtu.
Kwa hiyo ni bora umpe ila sio kumkopesha.
Bwana nimpe, tulimsaidia bwana, mimi mchango wangu hapa, lakini sio kumkopesha anilipe, sio kweli.
Nini maoni yako kwa wale watu ambao wanaoendelea kukopeshana ndugu, rafiki, na mwisho wa siku wanaishia kwenye kugombana, kwenye mitafaruku?
Kila mtu ana moyo wake. Kuna mwingine unaweza kumpa ushauri msikopeshe, kumbe sio anania kumkopesha. Sababu wengine wanalipwa, wengine kuna wengine hawalipwi. Sasa kama sisi tusiolipwa, mimi mtu ataje na shida leo simkopeshi. Ila kuna wengine wanalipwa, ukimfuata anakukopesha sababu analipwa.
Rafiki hakopesheki, wewe unaiongeleaje hicho kitu?
Rafiki akopesheki kweli kwa sababu hela haina ya rafiki. Sababu unaweza kumkopesha akaja kwa furaha nini nikopesha, afu baadaye akaja ukifuata hela yako tena mnaanza kugombana, mnanuniana, mnakasirikiana.
Wewe ushawahi kumkopesha mtu?
Sijawahi kumkopesha mtu.
Au ushawahi kusikia mtu amekopeshwa mwisho wa siku ikatokea ugomvi au sasa hivi tena sio?
Wengi tu waenda wanakopa afu baadaye wanaanza kugombana wenyewe kwa wenyewe.
Kwa hiyo nini maoni yako hapo kwamba waache kukopesha marafiki au wafanyaje?
Waache kukopesha marafiki, mikopo si ipo inatoka, aende akakope. Anakopa kila wiki anaenda anarudisha.
Kwa sababu ni mazoea. Ukimkopesha rafiki mmezoeana, hawezi kukulipa.
Ushawahi kumkopesha rafiki yako au ndugu yako? Unaweza kuniambia ilikuwaje mwisho wa siku?
Tukagombana tukanuniana sana. Tukawa tuongei kabisa.
Naomba unisimulie kidogo, ulimkopesha kiasi gani?
Nilimkopesha 50,000, alikuwa na shida. Akaenda akatatua shida zake, alivyokuja kumaliza shida zake tayari, mimi nikabidi nimdai ile langu vipi, akaanza kunizungusha zungusha. Baadaye hivyo fika tamati, nikamwambia sasa hapa ishakuwa shida, mwenyewe nilikuwa na shida yangu. Nataka nitatue shida yangu. Oh, huku na huku. Basi yule rafiki yangu akabidi anikasirikie, kwa nini naitaka ile hela na mimi nilikuwa na shida yangu. Umeona? Basi ikabidi akasirike, kwa nini mimi namdai? Kwa hiyo ndo tukaishia hivyo.
Alikuja kwa lengo naomba unikopeshe.
Alikuwa na shida kabisa, analalamika ana shida. Na mimi kwa sababu rafiki yangu nikamkopesha. Ila baada ya kumkopesha ndo ikawa hivyo, tukagombana kabisa.
Kwa sasa hivi hadi sasa hivi hamuongei.
Yuko Ilala. Kahamia Ilala, mimi niko huko.
Kwa hiyo nini maoni yako kwa watu wanaokopesha rafiki zao?
Yaani maoni yangu tusaidiane, kwa sababu kila mtu anakosa, siku nyingine tunakuwa tuna shida ya haraka.
Tuwasaidie?
Kwa hiyo mtu anapokukopesha kitu chake, siku akikudai ujue naye ana shida yake. Na wewe unatafuta ile hela unampa, mnakuwa mnaishi hivyo. Tupeane, tusaidiane. Maisha.
Utajuaje huyu mtu ni mwaminifu, amekuja hapa rafiki yako kwa mara ya kwanza, naomba unikopeshe na shida?
Kwa mara kwanza tunabidi umtangulize Mungu mbele hapo. Yaani ujitolee tu. Yaani akikulipa heri, asipokulipa wewe unakuwa umetoa tu kama umemsaidia. Kama akukulipa utakuwa umetoa kama umemsaidia. Lakini hapo sasa ndo utapokuja kujua huyu ni mwaminifu au sio mwaminifu, au utopolipwa au usipolipwa. Kwa mara kwanza lazima umpe kama unamsaidia yani. Akikulipa sawa, utaona mwaminifu, siku nyingine akija utaendelea kumkopesha. Kama sio mwaminifu atakuwa kajaribia. Ndo itakuwa mwisho
Wewe ushawahi kumkopesha mtu?
sana, sio mara moja wala mara mbili.
Ilikuwaje?
Wapo wanoleta na wasioleta.
Ulikutana na ugomvi mara ngapi na watu ambao umewakopesha hawakukurejeshea, mwisho wa siku mkagombana?
Kugombana ni mara chache, kama mara tatu hivi.
Unaweza kuniambia ilikuwaje?
Ndo hivyo kakopa hataki kulipa, ndo hivyo unamnyang'anya simu, unajua ina thamani kulingana na kile nilichompa huyu, nikichukua hii ataleta hela yangu. Kwa hiyo unazuia simu, anaenda ajitafuta, analeta, anachukua simu yake.
Unaweza kutuambia nini maoni yako kwa hiyo mikopo inayoendelea kwa watu wengine? Watu waache kukopeshana au unamtambuaje mtu kwamba huyu ni mwaminifu nimkopeshe, huyu sio mwaminifu nimkopeshe?
Ndo hivyo sasa, kumjua huwezi jua, kama ndo mara ya kwanza huwezi kujua. Hapo ndo natakiwa we mwenyewe sasa imani yako ujitolee. Huwezi kumjua kwa mara ya kwanza. Kwa kumjua hivi huwezi kumjua kwa mara ya kwanza. Ndo kaja mara yake ya kwanza huwezi kumjua. Hapo unatumia ile kama kumsaidia tu, akileta ndo utajua huyu mwaminifu, asipoleta najua hapa hamna uaminifu. Na ukimwambia vipi hela yangu anakuzungusha, ndo utagundua huyu bwana sio mwaminifu. Lakini anapokuja mara kwanza huwezi kujua.
Kwa mpaka sasa hivi ushakutana na watu wangapi ambao umewakopesha hawajakurejeshea?
Wako wengi.
Na umechukua hatua gani?
Sijachukua hatua yoyote, nimeamua kuacha.
Na mtu tena sasa hivi akija kukopesha unaendelea.
Huyo ndo hawezi kupata. Yule aloleta ndo anaweza akapata. Kama nitakuwa nacho anaweza kupata, kama sina ndo hivyo.
Tumefikia mwisho wa kipindi chetu na leo tulikuwa maeneo ya Buguruni, mtaa wa Chama. Tumeweza kuona na kusikia maoni tofauti tofauti kuhusu mada yetu. Usiache kusubscribe katika chaneli yetu ya Ajira Zetu TV na pia usiache kutembelea katika website yetu ya www.ajirazetu.tz. Huko utapata michongo mbalimbali kuhusu kazi na tender. Asante sana, karibu wakati mwingine. Ulikuwa nami Judith Jimmy.